Bwana Yesu asifiwe wapendwa, na wasalimu katika jina la Yesu Kristo. Tena nakuwa mbele zenu, nataka leo tena tujifundishe neno la Bwana pamoja. Na kabla hatujasoma neno la Mungu, tuombe Mungu. Baba Mungu, katika jina lako Yesu Kristo, mtakatifu Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, ninakushukuru, ninakuinua, ninakutukuza. Asante Bwana Yesu kunipa tena muda na wakati hii wa kuongea na batoto yako. Baba, ninakuwa mbele zako, ninaomba nitumikishe, mimi ni chombo. Ninahitaji useme ndani yangu Bwana Yesu, sema na watu wako Kristo. Sema na watu wako e Mungu, mimi siwezi lolote bila wewe Kristo, nahitaji useme ndani yangu. Fungua masikio ya watu wako, wale wote ambao watakaposikiliza Bwana video hii, wabarikiwe na wewe, wabariki kiroho na kimwili, wapatie moyo Bwana wa kulisikiliza neno lako, wakuone wewe Kristo ndani yangu, wasinione mimi. Asante Yesu kwa kutakuwa pamoja nami, katika jina lako Yesu Kristo naomba na kushukuru, amena. Wapendwa, tena niko mbele zenu, nataka leo tujifunze neno la Mungu pamoja. Leo tunaenda kujifunza neno la Bwana pamoja, na neno lenye tutajifunza pamoja ni neno ambalo linaongea juu ya kujitakasa. Tunaenda kuongea juu ya kujitakasa wapendwa. Tutaongea juu ya kujitakasa. Kwa maana Biblia inasema ya kwamba tujitakase. Mtu yoyote mwenye ataendaka mbinguni ni yule mtu mwenye anaishi katika kujitakasa, yule mtu mwenye anaishi katika kujiosha usiku na mchana, kujiosha, kujitakasa, kujitenga na dhambi. Ule ndio mtu mwenye ataendaka mbinguni. Tukisoma ndani ya kitabu kya Yohana, tunasikia gesi mule mkitabu kya Yohana wa Bwana Yesu alisema, aseme mimi naenda kuwaandalia makao ili mahali nilipo na nyinyi muwepo. Manake Bwana Yesu Kristo wakati yenye alienda mbinguni alituachia ahadi, akasema anaenda mbinguni, anaenda kututengenezea fasi kwenye tutakuwaka, anaenda kututengenezea makao kusudi kwenye yeye iko na njo kwenye na sisi tutakuwaka. Batu ya Mungu, ba Kristo, batoto ya Mungu, Yesu Kristo alienda kututengenezea makao kwenye iko na njo kwenye na sisi tutakuwaka. Kwa pale kwenye Yesu Kristo iko njo kwenye na sisi tutakuwaka. Batu ya Mungu, ni ulizo kila mtu kujiuliza, ile fasi yenye Bwana alienda katengeneza na mimi ndakuwaka pale? Ni kujiuliza kila mtu ndani ya moyo. Ile fasi yenye Bwana Yesu alisemaka anaenda kututengenezea makao na mimi ndakuwaka pale? Kila mtu ajiulize ndani ya moyo wake, wapendwa. Na tutajifunza leo kuhusu kujitakasa. Ile njoo kichwa ya neno, kujitakasa. Kujitakasa ni nini? Tunajua kama sisi sote wakati uko buchafu hawezi enda mbele ya watu, wakati uko buchafu hawezi enda kufete, hawezi enda fasi. Wakati yenyewe uko buchafu ni lazima uende kwanza uoge, uoshe mwili wako, ujipakae mafuta, alafu vae nguo yenye kutakata, njoo utatoka unaenda kwenye batu viko. Bwana Yesu naye akatuachia ile ahadi akasema kama mujitakase. Mtu mwenye anataka kwenda mbinguni ni yule mtu mwenye anaishi katika kujitakasa. Ule mtu mwenye kwa anajitakasa usiku na mchana, ule mtu mwenye kwa anajiosha usiku na mchana, ule ndio mtu mwenye ataenda mbinguni. Ule ndio mtu ataenda mbinguni. Ule mwenye kwa anajitakasa usiku na mchana, ule mwenye kwa naosha mavazi yake ndani ya damu ya mwana kondoo, ndio mtu mwenye ataendaka mbinguni. Tusikie kwanza hii uchafu yenye wanatuambia tujitakase hapa. Tusome kwanza Wakorintho wa pili 7, tutaanza kwa mstari wa kwanza. Tusikie hii uchafu yenye wanatuambia tujitakase hapa.
Wakorintho wa pili sura ya 7. Wapenzi, kwa kuwa tunazo ahadi hizi, basi na tujitakase nafsi zetu kutokana na kila kitu kitiacho mwili na roho unajisi.
Munasikia wapendwa, Neno la Mungu linatuambia aseme, wapenzi, gisi tuko na ahadi hizi, aseme tujitakase mili yetu, roho zetu na mili yetu, tujitakase kila kitu kenye kinatiaka roho na mwili unajisi. Tujitakase kile vile vitu vyenye vinatiaka roho na mwili vyenye vinatiaka unajisi. Ndio vyenye Mungu anatuambia tujitakase hapa. Aseme kwa kuwa tuko na hizi ahadi, kwa kuwa tuko na hizi promesse za kwenda mbinguni, tuko na hizi promesse zenye Yesu Kristo atakuja kutukamata. Aseme tujitakase, tutakase roho zetu na mili zetu. Tuzitakase kila kile kitu kenye kinatiaka roho na mwili unajisi. Tuendeleshe.
Tukitimiza utakatifu kwa kumcha Mungu. Tupatieni nafasi mioyo.
Aseme tukitimiza utakatifu kwa kumucha Mungu. Tukitimiza utakatifu kwa kumucha Mungu, wapendwa. Ile uchafu leo tutaenda kuangalia ile uchafu ya, tutaangalia uchafu ya mwili na tutaangalia uchafu ya ndani ya roho. Tuanze kwanza na roho. Buchafu ya roho yenyewe wanatuambia. Buchafu ya roho ni mafitina, mabuchafu, fitina, roho mubaya, kuweka hasira, kusingiziana maneno ya bongo. Ile njoo mabuchafu ya ndani. Unaweka hasira kuroho. Mtu alikukoseaka sijui kama ni siku gani, ungali unaviweka kuroho. Mtu alikufanyizia akakosa, ungali unaviweka. Hauyasabwaka. Hauyasabwaka. Moyo wako saa yote, moyo wako nendake nawaza tu ni vibaya tu. Moyo wako nendake napanga tu ni vitu vibaya tu. Uko nawaza mtu fulani, oh, mtu fulani alinifanyaka hivi, fulani alinifanyaka hivi, ule fulani alinitukanaka hivi, ule fulani nilimupaka deni makuta zangu hakunilipaka, ule fulani nilimfanyaka hivi lakini hakanifaa hivi. Manake ni vitu vyenye viko na mamiaka na mamiaka mroho zako. Na uko najiita uko Mkristo, uko najiita unaenda kukanisa, uko najiita unaimba mkanisa, unajiita unaombaka. Banatuambia leo tutakase roho zetu. Aseme tutakase roho zetu wapendwa. Ile uchafu yenyewe inakuwa ndani ya mioyo zetu tuitoshe. Manake moyo ulishaka ifanya ni sanduku. Ulishakafanya moyo wako inakuwa sanduku, inaweka vitu, ushaweka watu muroho, ushaweka sijui ni bashangazi, ushaweka bakuze, ushaweka bavaze. Kama alikukoseaka kakitu, kama mtu alikuibaka kakitu kako, ama ulimupaka deni hakulipaka, ama ulimkopeshaka kitu hakukurudishiaka, ushamuweka kuroho. Banatuambia tutakase roho zetu. Aseme kwa kuwa tuko na hizi ahadi za kwenda mbinguni, kwa kuwa tuko na hizi ahadi za Bwana Yesu Kristo kukuja kutuchukua, tutakase roho zetu wapendwa. Tutoshe ile madepo zote zenye tulishakaweka. Vile vitu vyote vyenye tulishakaweka ndani ya depo, tubitoshe, tubitoshe. Samee ule mwenye alikukoseaka, samee ule mwenye alikuyaka ndugu, samee ule mwenye alikubebaka kitu kyako hakulipaka, samee ule mtu mwenye alikufanyaka mabaya, samee. Samee mpendwa, samee. Tosha vitu kudepo, tosha vitu kudepo, pakula vyote tupa mbali. Wewe na, niko naongea na Bakristo, niko naongea na Bakristo. Bakristo ndio niko naongea nabo. Ule mtu mwenye anajua mie naendaka kukanisa juu niende mbinguni. Juu watu wanaendaka kukanisa inapishana. Kuko mtu mwingine anaendaka kukanisa yetu asikie manyimbo, mwingine anaendaka kukanisa juu aende acheze, mwingine anaendaka kukanisa juu asikie mahubiri, mwingine anaenda kukanisa juu aone watu fulani walivala. Lakini niko naongea na wewe mpendwa, mwenyewe unaendaka kukanisa juu upate neno la Mungu la kukupeleka msafari ya kwenda mbinguni. Njoo niko naongea na wewe. Chunguza moyo wako mpendwa. Angalia moyo wako uko na nini. Nini njoo naweka ndani ya moyo wako? Mtu gani mwenye ushafunga kuroho? Ule mtu wakati unamuwaza unasikia moyo na kuuma. Ule mtu wakati unamfikiria yako unasikia moyo na uma. Ule mtu njoo utafute moyo wako mpendwa, umutoshe leo. Ule mtu njoo tafute umutoshe leo. Umutoshe leo, ujisikie kumutosha ndani ya moyo. Ujisikie kumsamehe, ujisikie kutosha kabisa kila kitu. Aseme kwa kuwa tuko na hizi ahadi, aseme tutakase roho zetu na mili zetu kwa kuwa tuko na ahadi ya kwenda mbinguni.
Batu ya Mungu, tutoke mu Bukristo ya kimwili. Bapendwa, tutoke ndani ya Ukristo wa kimwili. Batu mingi wanaishi ndani ya Ukristo wa kimwili. Batu mingi sana sana sana, batu mingi sana wanaishi ndani ya Ukristo wa kimwili, ndani ya Ukristo wa kimwili zaidi batu ba mumakanisa, batu benye biko mumakanisa bako mu Ukristo wa kimwili. Batu banaenda kumakanisa juu ya kuoneshana manguo, munaenda kukanisa juu ya kuonana na barafiki, munaenda kukanisa juu ya kucheza, munaenda kukanisa juu muone baimbaji kisi batacheza, kisi bataimba. Mupendwa, uko napoteza muda wako, uko napoteza muda bure. Ulioko naenda kukanisa, uko naenda poteza muda vile. Afadhali ungelienda hata basi uende utafute pesa. Juu usikose vyote, utakosa vyote. Lakini we mpendwa mwenyewe unaendaka kukanisa juu usikie neno la Mungu. We mpendwa mwenyewe unaendaka kukanisa juu upate neno la Mungu la kukupeleka mbinguni. Banakwambia leo aseme takasa moyo wako, takasa roho na mwili wako, kwa sababu tuko na hizi ahadi za kwenda mbinguni. Kwa sababu tuko na hizi ahadi. Yesu Kristo alituachia ahadi akatuambia, mi naenda lakini ndarudi tena kuwachukua, ili mahali nilipo na nyinyi muwepo. Kwenye ndakuwaka na njoo kwenye na nyinyi mtakuwaka. Ni banani wale wapendwa? Ni banani wale wenye bako na zile ahadi? Ni wale watu wenye bako najitakasa usiku na mchana. Ni wale watu wenye bako na jiosha ndani ya damu ya Yesu Kristo. Wale watu wenye bako na jiosha ndani ya damu ya mwana kondoo, njo benye ba Yesu Kristo aliachia ahadi. Haiko kila Mkristo, haiko tu juu sema ulishabatiziwa, haiko kusema juu ulibatiziwa unaendaka kukanisa. Aseme na wewe uko mwa hii promesse, mpendwa. Kama unapendwa ingie na wewe mwa hii promesse. Na wewe takasa moyo wako, takasa na mwili. Takasa moyo na utakase mwili. Mpendwa, jiangalie unawazaka nini ndani ya akili yako, ndani ya mawazo yako unawazaka nini? Unakuwa kwako unasema nini ndani ya mawazo yako? Mchana wote mzima kuanza tangia asubuhi kufika mpaka usiku sio talala. Ulifikiri nini uakili zako? Ulisema nini ndani ya moyo wako? Ulisema watu wangapi? Ulihukumu watu wangapi? Uliwateta watu wangapi? Na unajiita uko Mkristo, unajiita unaenda kukanisa, unajiita unaenda mbinguni. Mpendwa, ndugu mpendwa katika Kristo, we mpendwa ambao ulishakabatiziwa, we mpendwa ambao ulishaka kutubu dhambi zako, angalia uko na waza nini ndani ya moyo wako, angalia uko na waza nini, nini ndio unaweka ndani ya depo. Tosha leo vile vyote unaweka ndani ya depo leo, aseme ututoshe vyote. Angalia ule mtu mwenye alikufanyia mabaya, sio na muwazaka moyo na kuuma. Ule mtu leo mutoshe ndani ya moyo. Yesu Kristo kama anakuja leo, kama anakuja kesho, mpendwa, kukutana uko tayari. Bandugu zetu wapendwa, badada, bakaka yangu, baba yangu, mutoke ndani ya Ukristo wa kimwili. Hii Ukristo wa kimwili itaua watu mingi, itapoteza watu. Ukristo wa kimwili itapoteza watu wapendwa. Watu wanaishi ndani ya Ukristo wa kimwili. Ulishaka tu batiziwa, unaendaka tu kukanisa, basi hauhangaiki kujua nini njo mimi napasha kufanya, nini njo mapenzi ya Mungu, nifanye nini kusudi nimupendeze Bwana wangu Yesu Kristo, nifanye nini kusudi mimi niitwe mtoto wa Kristo. Sie bote tuliumbwa na Mungu na sie bote tuko watu ya Mungu, lakini kuko watu ya Mungu, kuko na watoto ya Mungu wapendwa. Mko mnajua ile na mko mnajua kama kuko different. Tofauti iko. Tofauti iko ya batoto ya Mungu na watu ya Mungu. Mko najua kama tofauti iko bapendwa. Msiko mnachanga vitu. Msiko nachanga vitu. Wewe unaona kama unaimbaka basi unaona unamaliza. Wewe kama unaombaka mkanisa kwa mama mkurugenzi ndani ya kanisa unaona basi mimi namaliza. Bapendwa, aseme tujitakase, tutakase roho zetu na mili yetu. Ile uchafu yenye iko ndani ya mwili ya roho, tuko tunaongea kwanza ndani ya moyo. Tuko tunaongea ndani ya moyo ndani.
Angalia mumoyo wako uko na nani mumoyo? Nini njo na wazaka? Unasemaka nini? Wakati uko we peke, wakati uko we peke, kama ni mkitanda, kama uko fasi, uko wapi? Nini njo na kwako uko na waza mwakili zako? Batu gani njo na kwako uko nasema? Uko unaongea mwakili yako we peke, unasema ule fulani alinifanyia hivi, ule fulani alinikosea hivi, ule fulani kweli vyenye alinitendeaka kweli, ule fulani kweli vyenye alinifanyia. Mpendwa, na unajiita uko Mkristo? Hapana. Hapana ndugu yangu, nikusamee, unatosha mkichwa wako na sababu unatupa. Hapana kuwa unaweka vitu kudepo. Vile vitu vyenye uko naweka ndani ya moyo wako, vile ndio viko vinakufungia njia. Vile viko vinakufungia hauwezi enda. Na hata kama unaomba, hata kama unafunga, maombi yako iko naishia hapa muhewa tu. Hapa hapa muhewa ndio kwa maombi yako iko naishia. Haiende fasi. Maombi yako haiende fasi mpendwa. Usijidanganye, usijidanganye aseme oh, mie mimi naombaka, mie mimi naendaka kwa kanisa, mie niko mwimbaji. Ah ah. Ndugu mpendwa, angalia unawazaka nini? Angalia unasemaka nini mumoyo wako, mwakili zako. Angalia mtu gani mwenye ulishaweka kuroho. Sa ule mtu unamkumbukaka roho inaluma. Ule mtu sio unamkumbukaka roho inakuluma. Kama ni ndugu yako, kama ni mloko yako, kama ni kaka yako, kama ni nani, ni binamu yako, kama ni jirani yako, mwenye mlikuwa mnaishi pamoja naye, alikukosea akakufanyia kosa ya nguvu, ulishaka kosa itosha kuroho yako, na uko naenda mkanisa, na uko naomba Mungu, mpendwa, hautaenda mbinguni juu ya ule mtu. Fungula roho yako, mtoshe ule mtu. Umutoshe ndani ya roho yako, mfungule, mtoshe. Mupigie hata simu kama unajiona uko Mkristo kabisa mwenyewe unakamilika. Mupigie hata simu wenjo mulombe msamaha. Umulombe msamaha, mwambie mie ndugu yangu nilikuwa nishakusirikia. Nilikufunga kama roho, lakini leo mimi nakutosha mroho yangu. Mimi nakusamee na wewe unisamee na Mungu anisamee. Ile dhambi inatoka mpendwa. Ile dhambi inatoka wakati unamlomba msamaha. Hapana kubakia mnafunga watu muroho. Aseme tutakase roho zetu. Tunaenda kuangalia tena. Tunaenda kuangalia, tunaenda kusoma mkitabu ya Warumi. Tunasoma Warumi 8. Warumi 8 mstari wa 4.
Ili kwamba haki ipatikanayo kwa sheria itimizwe ndani yetu sisi ambao hatuenendi kwa kufuata mwili bali kwa kufuata Roho.
Mnasikia? Haki ipatikanayo kwa sheria. Aseme sisi ambao hatuenende kwa kufata mwili. Weye Mkristo haupaswi kutembea kwa kufata mwili. Unapaswa tembea kwa kufata Roho. Unapaswa ishi maisha yako ya Bukristo yote, unapaswa ishi katika kufata Roho. Roho Mtakatifu ndio akuongoze. Mwili sikuongoze mpendwa. Hapana mwili kukuongoza. Mwili haipaswi kukuongoza wewe mtoto wa Mungu wa kwenda mbinguni. Hatupaswi kuongozewa na mwili. Tunapaswa kuongozewa na Roho Mtakatifu.
Kwa maana wale wanaoishi kwa kufuata mwili huziweka nia zao katika vitu vya mwili.
Mnasikia wapendwa? Mtu mwenye anaongozewa na mwili, unatiaka nia zako zote ndani ya mwili. Mawazo yako yote uko unaitia ndani ya mwili. Uko na waza gisi utapata makeup, uko na waza gisi utauza nguo ya mzuri, uko na waza gisi utavala mzuri, uko na waza gisi utasuka nywele, unawaza leo ngoja nitafute kwanza modele ndasukiwa hii turu. Make nia yako yote, mawazo yako yote uko naitia ndani ya vitu vya mwili. Aseme sisi watoto wa Mungu hatupashe kufata, hatupashe kuongozewa na nia za mwili. Tunapaswa ongozewa na nia ya Roho.
Lakini wale wanaoishi kwa kufuata Roho huziweka nia zao katika mambo ya Roho.
Unasikia? Mtu mwenye anaenda anaongozewa na Roho, unatiaka nia yako yote ndani ya Roho, mawazo yako yote unatia ndani ya Roho. Roho uko na waza ndafanya nini juu nimpendeze Mungu? Uko na waza ndafanya nini juu nimpendeze Mungu? Leo nilimkosea Mungu nini? Leo niliwaza nini mwakili yangu? Nilisema nini leo? Uko natafuta, uko natafuta, uko najitakasa. Ile ndio kujitakasa maandiko uko natuambia.
Njoo kujitakasa ili. Uko najiuliza leo ndafanya, leo niliongea nini, leo niliwaza nini, leo nilisema nini mkinywa yangu, nilimkosea nani leo mkutano wa leo, Mungu wangu nisamee, leo nilifanya nini? Uko naongozewa na roho. Nia yako iko ndani tu ya roho, hapana ndani ya mwili.
Kwa maana kuwa na nia ya mwili ni mauti, bali kuwa na nia inayoongozwa na Roho ni uzima na amani.
Unasikia? Kuongozewa na nia ya mwili ni mauti, mpendwa. We mtu mwenye ungali unaongozewa na nia ya mwili, mpendwa, make uitike ukatale, ujue tu kama weye mauti tu nyana kungoya. Weye manake muuzima wa milele hamuna mfasi yako. Kama wewe nia zako zote, mawazo yako yote, yote vingali ndani ya kimwili, uko naishi kimwili, uko naishi kimwili mpendwa. Manake weye tu sijui kweli, Mungu tu akusaidie mpendwa. Lakini maandiko natuambia aseme mtu kama uko mtoto wa Mungu haupaswi tia nia yako ndani ya mwili, haupaswi kuwa tia mawazo yako ndani ya mwili. Unapaswa kuwa mtu wa kuongozwa na Roho. Unapaswa tia nia yako, mawazo yako yote ndani ya Roho. Tuendelee.
Kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui na Mungu.
Nasikia?
Kwa maana haitii sheria ya Mungu.
Nia ya mwili ni uadui na Mungu. Nia ya mwili ni uadui na Mungu, kwa maana haitii sheria za Mungu. Mpendwa, hizi verse utazikamata na we mwenyewe, utasoma ndani ya Biblia yako we mwenyewe. Utasoma ndani ya Biblia yako. Aseme wakati yenyewe uko natia mawazo yako yote ndani ya mwili. Nia ya mwili ni mauti. Nia ya mwili ni kukuua, ni kukupeleka kuzimu. Nia ya mwili, mwili nataka uipendeze, uifanye vitu vya mzuri, uivalishe mzuri, uikulishe mzuri, uivalishe mzuri, nia ya mwili. Lakini nia ya roho aseme ni uzima wa milele. Nia ya roho ni uzima wa milele, mpendwa.
Wala haiwezi kuitii. Wale wanaotawaliwa na mwili hawawezi kumpendeza Mungu.
Nasikia? We kama unatawaliwa na mwili hauwezi kupendezwa Mungu. Hauwezi kupendeza Mungu mpendwa. Dada yangu, kaka yangu mpendwa. We kama unaongozewa na mwili hauwezi kupendeza Mungu, ndugu yangu. Hautapendeza Mungu. Maandiko yanatuambia seme rafiki ya dunia ni kuwa adui ya Mungu. Wewe kama uko unaongozewa na mwili, ujue tu kama wewe hauko unampendeza Mungu mpendwa. Hata kama uhubiri neno la Mungu, kuko watu wengine wanakuwa biko wanahubiri, ndio wanahubiri na tunaona ni wanahubiri mzuri, wanafundisha mzuri, lakini vile vya bako wanafundisha, wanavifundisha tu hapa kukinywa, lakini ndani ya moyo hawaviishi. Wakati Mungu anawachunguza, anaenda angalia, Mungu hana hata parti ndani ya maisha yake. Mungu hana hata nafasi ndani ya maisha yake mpendwa. Tuendelee.
Lakini ninyi hamtawaliwi na mwili, bali na Roho.
Sisi hatutawaliwa na mwili, tunatawaliwa na Roho. Nefu ile nasema vile. Kunefu wanasema sisi hatutawaliwe na mwili, sisi tunatawaliwa na Roho.
Ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu. Mtu yeyote ambaye hana Roho wa Kristo, yeye si wa Kristo.
Munasikia? Mtu mwenye hana Roho wa Kristo haiko wa Kristo. Maana wewe kama hauna Roho wa Kristo, ujue kama hauko wa Kristo mpendwa. Bakristo mingi sana, Bakristo mingi bako wanaishi hawana Roho Mtakatifu. Bakristo mingi hawana Roho Mtakatifu. Banakuwa biko banatudanganya, oh, ukibatiziwa tu unaingia mumai, basi pale unakuwa na Roho Mtakatifu. Bongo bongo bako natudanganya sana, bongo bapendwa. Unapaswa kuwa Mkristo, unapaswa kuwa na Roho Mtakatifu. Ule Roho Mtakatifu ndio atakuwa nakuongoza. Ule Roho Mtakatifu ndio atakuwa nakwambia. So nataka fanya kitu, Roho Mtakatifu anakukataza na kuambia hapana, we mtoto wa Mungu haupashe fanya hiki. Usio nataka fanya kitu cha mbaya, Roho Mtakatifu anakuambia hapana. Unasikia dhamiri ziko zinagongana mule ndani. We Mkristo hauwezi fanya hiki kitu. We Mkristo haupashe vala hii nguo. We Mkristo haupashe vala hivi. We Mkristo haupashe sema hivi. We Mkristo haupashe fanya kia hivi.
Njoo Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu iko na kuongoza. Roho Mtakatifu iko na kuongoza. Wapendwa, tunaendelea, tutaisoma mpaka kukenzi.
Lakini kama Kristo anakaa ndani yenu, miili yenu imekufa kwa sababu ya dhambi,
Unasikia? Kama Kristo anakaa ndani yetu, miili yetu inakufa sababu ya dhambi. Miili inakufa. Kama Kristo anakaa ndani yetu, miili inakufa. Kukufa manake unakamata ile matendo ya mwili yote unatupa. Unatupa, makeup unatupa. Kila kitu unatupa, tamaa zote za kimwili zote unatupa, sababu Kristo anakaa ndani yako.
lakini roho zenu zi hai kwa sababu ya haki.
Lakini roho zetu ni hai sababu ya haki. Wapendwa,
Nanyi ikiwa Roho wa Mungu aliyemfufua Yesu kutoka kwa wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo Yesu kutoka kwa wafu
Ikiwa Roho wa Kristo anakaa ndani yetu, yule ambaye aliyemfufua Kristo kutoka katika wafu, yule Roho Mtakatifu kama iko ndani yetu, ule ndio atakuwa anatuongoza. Ule ndio atatuongoza. Mkristo hawezi kuishi na hauna Roho Mtakatifu. Na watu wengine wanakuwa biko banajipatia sheria sema biko na Roho Mtakatifu. Oh, mimi niko Mkristo, mimi naombaka, niko na Roho Mtakatifu. Na japo hana Roho Mtakatifu. Na wengine utasikia wako wanasema lugha ya bongo, lugha ya mapepo. Bapendwa, shetani anapanaka lugha naye. Shetani anapanaka lugha. Ni kujichunguza, unajiangalia. Wewe wakati unasemaka lugha, ile lugha unasemaka, eske uko na nini? Muroho yako. Hakuna mtu mwanafunga ndani ya roho yako. Hakuna mtu mwanawazako unasikia roho inakuluma. Kumwili yako sasa unatiaka vitu gani? Ujiangalie wewe peke, njoo utajua ile lugha yenye inaongeaka ndani yako, utajua kama ile lugha ni ya Mungu ama ni lugha ya mapepo. Shetani naye anapanaka lugha, wapendwa. Shetani anapanaka lugha.
ataihuisha pia miili yenu ambayo hufa kwa njia ya Roho wake akaaye ndani yenu.
Nasikia?
Kwa hiyo ndugu zangu, sisi tu wageni, si wa mwili,
Sisi ni wageni, hatuko ba mwili. Mwa hii dunia tuko bapita njia, tuko wageni, tuko napita, hatuko ba mwa hii dunia wapendwa. Tuko wageni mwa hii dunia.
ili tuishi kwa kuufuata mwili.
Hatuwezi ishi kwa kufata mwili kwa sababu tuko bapita njia. Huko haiko kwetu wa Kristo.
Kwa maana mkiishi kwa kuufuata mwili
Ukiishi kwa kufata mwili utakufa.
mtakufa, lakini kama mkiyaua matendo ya mwili kwa Roho
Kama tunaua matendo ya mwili kwa roho tutaishi.
mtaishi. Kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio watoto wa Mungu.
Munasikia watu wa Mungu, bapendwa watu ya Mungu, bale wenye wanaongozewa na Roho wa Mungu, hao ndio watoto wa Mungu. Kama wewe unaongozewa na Roho wa Mungu, kama wewe unaongozewa na Roho Mtakatifu, uko mtoto wa Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu mpendwa, ni kujiangalia wewe. Ujichunguze mpendwa. Ukikuwa Mkristo mwenyewe haujichunguzake, ukikuwa Mkristo mwenyewe haujiangaliake, manake wewe ulishaka kufa. Kuko watu wengine mwa hii dunia, mtu unaonaka mtu uko anatembea lakini aishaka kufa. Watu biko wanatembea, unaweza ona mtu uko anatembea ni mtu mzima, lakini mbele za Mungu alishaka kufa. Mungu sana muona, anaona kama ni mufu, alishaka kufa. Lakini hapa kudunia tunaona kama iko natembea. Ni kwa nini mimi nasema vile? Haiko mimi nasema, ni neno la Mungu. Wakati yenye hauko na sheria za Mungu, wakati yenye hautaki kusikia neno la Mungu, banakuambia neno la Mungu unabisha, banakuambia neno la Mungu unakatala, banakuambia neno la Mungu unakatala. We kazi yako ni kukatala, kazi yako ni kubisha. Ujue kama wewe ulishakufa kiroho. Ushakufa kiroho mpendwa. Mtu wa Mungu, mtoto wa Mungu, banakuambiaka kitu, unaenda unachunguza mu maandiko. Unaangalia mu maandiko. Biblia ndio neno la Mungu la kutongoza katika safari ya kwenda mbinguni. Wakati wanakuambia kitu unachunguza ndani ya maandiko mpendwa, unaangalia kweli hivi baraka unaniambia ni kweli, unasoma ndani ya maandiko we mwenyewe. Wakati unasoma, unasikiliza mzuri, unasema lakini ni kweli. Acha nisikie neno la Mungu. Acha nitii neno la Mungu.
Lakini wewe wakati wako nakuambia kitu, wanakuambia hiki ni zambi, wanakuambia hiki ni zambi, hiki ni zambi, unakatala, unakatala, unatia bubishi, unabisha, unabisha, unadiskite. Ujue kama wewe ushakufa kiroho. Kiroho uko mufu, kiroho uko mufu mpendwa. Kiroho wewe uko mufu. Tusome tumalizie, tunamalizia hapa kukenzi.
Kwa maana hamkupokea roho ya utumwa iwaleteayo tena hofu, bali mlipokea roho ya kufanywa wana.
Nasikia? Hapa kukenze tunamalizia pale. Aseme sisi hatukupokea roho ya utumwa ya kutuletea hofu, lakini tulipokea roho ya kutufanya kuwa wana. Wakati wewe uko mtu mwenye unasikiaka neno la Mungu, wakati yenyewe anakuambia neno la Mungu na tii, anakuambia neno la Mungu na tii, uko mtoto wa Mungu. Maandiko yanasema mpendwa, haiko mie. Maandiko ndio yanasema ndugu yangu. Ni Warumi 8:4 unasoma mpaka kukenzi. Utakamata hizi maverso unajisomea we mwenyewe, jisomee we mwenyewe. Jisomee we mwenyewe kabisa. Bapendwa, matendo ya mwili ni ya kuua watu. Tuliongelea manani gisi ya kujiosha. Kichwa yetu ya neno ni kujiosha, kujitakasa. Aseme maandiko kuna tuambia tujitakase roho na mwili. We mtoto wa Mungu, we Mkristo unajua kama unataenda mbinguni. We Mkristo unaenda kwa kanisa, wewe unajua kama mimi ndaenda mbinguni. Yesu Kristo akirudia sai kunyakua kanisa, mimi niko tayari kwenda mbinguni. Hii maneno inakuhusu. Jiangalie ndani ya roho, jiangalie ndani ya roho. Unafanyaka nini? Unawazaka nini? Unasemaka nini? Batu unabasemaka nini? Vitu unawazaka nini? Mwakili yako na kwako kunasema nini? Mpendwa, ujiangalie, ujiangalie, ujichunguze ndani ya moyo wako. Utakase moyo wako. Ukisha kutakasa moyo wako, takasa sasa na nje. Kutakasa nje, bapendwa, tunaenda kuongelea juu ya nje nako. Kutakasa nje ni nini? Kutakasa nje ni kutosha mapambo, kutosha vitu ya Yezebeli kumwili yako. Tosha vitu ya Yezebeli kumwili yako. Maandiko yanatuambia hamwezi kutumikia wa bwana wawili. Kwa sababu wakati unatumikia wa bwana wawili, utapendeza huyu mmoja na mwingine unamkosea. Hawezi pendeza wote wawili. Kutakuwa tu ule mwenye utapendeza na mwingine unamchukiza, ndugu mpendo. Hatuwezi kutumikia mali na dunia. Hatuwezi kutumikia dunia na mbinguni. Hatuwezi kutumikia mbinguni na tutumikie na dunia, hapana. Haviwezekani. Matendo ya mwili ni kutakasa mwili sasa, ni kutosha vyote. Vyote vyenye unajua haukuzaliwaka navyo mpendwa, unavitosha kumwili yako. Vyote vyenye unajua haukuzaliwaka navyo, uvitoshe kumwili yako ndugu mpendwa. We mtu unataka uende mbinguni, tosha vyote vyenye haukuzaliwaka navyo kumwili yako, uvitoshe ndugu yangu. Mimi najua kila mtu anajua hapa mtoto wakati anazaliwaka, anazaliwaka namna gani? Njoo vile Mungu anataka tuishi. Gisi alitutia kudunia, wakati mtoto anatoka mtumbu, anakuyaka hana nguo, anakuyaka hana kitu kumwili. Lakini hawatukataze manguo. Tunapaswa vala manguo juu ya kujistiri. Maandiko yanatuambia tujistiri. Tunapaswa vala, tunafunika mili yetu mzuri, hapana kuvala manguo za kutubana. Wewe Mkristo wa kwenda mbinguni, uko na vala manguo inakuacha mwili yote nje, inaacha maziwa yote nje, uko na jito kwa mtoto wa Mungu, uko na vala nguo, utasema ulivala jipe ya mrefu, lakini jipe na kuchapa, inakubana make jipe na kubana mpaka iko na kuonesha wewe wote gisi uliumbiwaka. Ile ni machukizo mbele za Mungu mpendwa. Uko na vala pantalo, uko napeleka wanaume wa watu kuzimu. Wakati mwanaume anakuangalia, anaangalia gisi uliumbiwaka, anaangalia gisi uko, gisi unachapiwa. Mwanaume unaharibisha mawazo yake. Wakati unaharibisha mawazo ya yule mwanaume, unampeleka kuzimu. Aseme na ukabeba, wakati maandiko yanatuambia, wakati ule mtu anawaza akili yake, anakutia mkichwa, anaanza kukuwaza. Ndugu mpendwa, ujue kama we naye utamfuata kule kuzimu. Usipotubu haraka, usipotubu mpendwa, bale watu wenye ulikuwa unapeleka kuzimu, utabafata kuzimu. Utabafata kuzimu ndugu mpendwa, dada yangu, mama yangu. Nye ba mama wa bunyumba, nye ba mama wa bunyumba, ba mama na badada.
Nyie watu bemko mnajiita mko Bakristo, mnaenda kukanisa, utakuta Mkristo mzima, dada mzima iko na vala jipe ya mfupi ya kufika mu magoti, migulu yote iko nje. Mwanaume sana mwangalia ile migulu, akili yake pale pale zinageuka. Da, ndugu mpendwa, bale wanaume boko napeleka kuzimu, utawafata kuzimu. Hata uimbe sana mpendwa, hata uombe sana mpendwa, kama unajua uko napeleka wanaume kuzimu, utawafata kuzimu, utawafata kuzimu. Lakini ndugu yangu, mimi sikushauria uende kuzimu. Kuzimu ni pabaya. Kuzimu ni pabaya, tushasikia mashuhuda za mingi sana sana. Benye biko kule kumangojeo sai, bako wanateseka, wanalia, wanasema tupatie chance ya mwisho, tupatie bahati ya mwisho turudie kudunia twende tutubu, tupatie bahati ya mwisho twende tutengeneze. Mpendwa, mtu akishafika kule hakuna vya kurudia. Si benye tuko bazima kudunia, si njo tuko na chance ya kutubu, tuko na bahati ya kutubu na Mungu anatukubali. Uko na bahati ya kutengeneza na Mungu anakukubali. Mpendwa, na kusika upendo wa Kristo. Tubu, badilisha maisha yako, badilisha tabia zako, badilisha mivalio yako, badilisha vitu vyote vyenye uko natia kwa mwili yako. Shanje, badilika, ukuwe mtoto wa Mungu, ukuwe mwenye kumpendeza Mungu. Maandiko yanasema ya kwamba ukiwa rafiki ya dunia utakuwa adui ya Mungu. Acha kupenda vitu vya dunia, acha kukimbia kimbia kwa vitu vya dunia vyenye havitakusaidia na kitu. Wakati ya kufa yako mpendwa, utakia lia na unajuta na regret. Utakia sema ndio nilikuwa nasikia kabako na bisema mimi nilikuwa napinga. Unaanza regrete na banasema kama sema majuto ni mjukuu. Wakati ya kujuta inakuwa ishakuwa nyuma. Wakati ya kujuta inakuwa ishakuwa nyuma. Lakini ndugu, usifikie ile wakati ya kujuta na ni nyuma. Afadhali juta saa hii, Mungu atakukubali na atakusamehe na atafuta zile dhambi zote. Atakukubali. Tafuta mtu wa Mungu, tengeneza, tubu zambi zako zote, tubu zambi zako za zamani, tengeneza maisha yako, tosha ile mapambo kumwili yako, tosha vitu vya Yezebeli kumwili yako. We mtu mwanajito kwa Mkristo, we mtu mwanajito kwa nenda mbinguni, tosha vitu vya Yezebeli kumwili yako mpendwa. Hawezi jiita sema uko utaenda mbinguni, uko na manywele kukichwa zenye hakuzaliwaka nazo, uko na manywele bandia maplante kukichwa, uko na mahereni kwa masikio zako, masheni, uko na maverni, uko na bandika makucha ya kuza kuzimu, uko na pakala mafuta za kukugeuza rangi. Ndugu mpendwa, tulikuwa kule, lakini wakati tulijua kweli tukaviacha vile vitu. Maandiko nasema mtajua kweli na kweli itawaweka huru. Mimi nilikuwa kule, nilikuwa natafuta nijue kweli kweli, na Mungu alinisaidia. Maandiko nasema hivi, wakati we mtu mko unajiita kwa Mkristo, muroho yako unasema mimi napenda nijue kweli. Hii imani niko nafuata ni njoo imani ya kweli. Huyu Mungu mwenye niko naomba njoo Mungu wa kweli. Mungu nisaidie nijue kweli yako. Mungu nisaidie nijue kweli yako. Na wakati uko na ile mawazo, Mungu atakuletea njia, atafungula njia mpaka tu utajua kweli, kwa sababu uko na ile nia ya kujua kweli. Lakini bale watu wenye wapende jua kweli, bale watu wenye wapendaki wajue kweli, Mungu anaingiza ile roho ya upotevu, inawafuatilia, wanapotelelea. Mungu anaingiza ile roho wakati wewe hautaki kujua kweli, hautaki kutafuta kweli. Mungu anakuingizia ile roho ya kupotea, unapotelelea. Juu hauna ile nia, hauna ile nia kujua kweli. Lakini mpendwa, mimi nakusika upendo wa Kristo. Jikaze utafute kujua kweli. Jikaze utafute kujua kweli mtu, dada yangu, mama yangu. Jikaze kutafuta kweli. Jiulize, ikala fasi moya. Ujiulize kweli bibi niko nafanya. Kweli Yesu Kristo akikuya sai, mimi ndaenda mbinguni? Bwana Yesu akikuya sai, parapande kalia sai, mimi ndaenda mbinguni kweli? Ama nikakufa sai? Hatujue. Mtu hajuake siku yake ya kukufa mpendwa. Mtu anaweza kuwa kuna ruka ruka, kuna ruka ruka, kuna ruka ruka, na kiasi kia usiku mtu alikufa. Unasikia mtu alifanya accident alikufa. Ndio maana maandiko yanatuambia tujitayarishe kila sana kila sekunde, tujioshe kila sana kila sekunde, hatujuake siku yetu ya kukufa. Yesu Kristo anaweza kuwa hakukia leo, lakini unakufa mpendwa. Maanake tunapaswa kubakia tunajitayarisha mbitu mbili, ubie kukufa, ubie parapanda. Sasa mwa vile vitu viwili vikafika, eske uko tayari utaenda mbinguni? Njoo vile batoto ya Mungu, Mkuwe mnasoma neno la Mungu, mkuwe mnajifunza kujua kweli. Msibakie tu Mkristo wa kimwili. Unabakia unatosheka na kuimba, unatosheka na kuomba, unatosheka na umama mkurugenzi, unatosheka tu, unaona saa vile niko bien, mimi niko Mkristo, mimi niko naenda mbinguni. Manake kukanisa wenjo unalamukiaka, unaenda unakoropa kanisa, unaenda unapanga makiti ya kanisa, kutoa sadaka wenjo wa kwanza. Ndiyo mpendwa, ni mzuri. Lakini ndugu yangu, mimi nakusi katika upendo wa Kristo, bila havitakupeleka mbinguni dada yangu, haviwezi kukupeleka mbinguni. Haviwezi kukupeleka mbinguni. Hata ukamate mali yako yote itoe kwa kazi ya Mungu, hata ukamate maisha yako yote itoe kwa kanisa, hautaenda mbinguni kama hauishi maisha ya utakaso, kama hauishi maisha matakatifu, kama hauishi maisha kujua kweli, hauishi maisha kutakasa roho yako, utakase na mwili wako, utakase roho na utakase mwili. Tosha vitu vyote vya bandia kwa mwili yako mpendwa, ujue kweli na ile kweli itakuweka huru. Basi wa ndugu yangu, nilitaka tutuchangie neno kidogo leo. Mungu wa mbinguni ababariki. Basi tumuombe Mungu. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, mimi nakuwa mbele zako mtakatifu Mungu mwenye nguvu zote. Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, sifa na utukufu zikurudilie. Tazama Bwana, nimeongea na watu wako e Mungu. Acha Bwana Yesu, kila mmoja mwatasikia hii video, Mungu msaidie. Umsaidie Kristo asione maneno hii, asione kama ni yangu, lakini ni maneno ambayo imetoka ndani ya kinywa chako mtakatifu. Mimi ni sauti tu Bwana, wewe mwenyewe umenena ndani yangu kupitia neno lako. Mungu wangu, ninaomba saidia watu wako e Yesu. Yesu Kristo, ondosha mioyo migumu ndani ya wanadamu. Ona shetani ameweka mioyo migumu ndani ya watu. Watu hawataki wajue kweli. Watu wameishi katika Ukristo wa kimwili, hawataki kutembea ndani ya kweli yako. Baba, ninawaombea wote Mungu, wote wenye watasikiliza hii video Bwana, wabariki kiroho na kimwili Kristo, ufungue mioyo zao e Mungu, wapate kujua kweli yako na kweli yako ipate kuwaweka huru. Asante Bwana Yesu, kwa kuwa ninajua utaenda kuwabariki watu wako, na sifa na utukufu zikurudilie. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru, amen. Basi wapendwa, tutakutana tena siku nyingine. Mungu awabariki, amen.